Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amezitaka halmashauri zote nchini kutenga maeneo ya kujenga masoko ya wafanyabiashara wadogo wadogo kwa lengo la kuwawezesha kupata maeneo mazuri ya kufanyia biashara wakati huu ambapo serikali ikitoa mikopo kwa vijana ili kuongeza pato la taifa.
Machinga ni kazi ambayo ikiboreshwa ikaenda na wakati wa sasa wa kiteknolojia inaweza kujibu mahitaji ya uchumi wa mtu mmoja mmoja, mahitaji ya uchumi wa kitaifa. Lakini lazima tuje na mpango kazi wa kitaifa ambao wadau wetu wametuwezesha pamoja na nyinyi, tuseme machinga tunataka kumtoa hapa tumpeleke kule. Hivyo basi hili la viwanja ni la moja kwa moja, halmashauri moja kwa moja wanapopanga mipango miji yao wajue kwamba wanatakiwa kutuambia eneo zuri lililo bora la machinga kwa maendeleo yake ya leo na kesho liko wapi. Hili sio la kusubiri barua wala nini, ni la kuanza tu kujua kwamba tunataka uchumi. Hili ni kundi maalum la kutengenezea uchumi, lazima tuanze kujua maeneo yao yako wapi.
Waziri Gwajima ameyasema hayo jijini Mwanza wakati akizindua kituo cha malezi na makuzi kwa watoto wadogo katika soko la Mirongo wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, kitakachosaidia wafanyabiashara wanawake wenye watoto kupata sehemu sahihi ya kuacha watoto wakati wanapofanya biashara sokoni. Aidha, Dr. Gwajima ameongeza kuwa moja ya sababu ya watoto kukimbia nyumbani na kuishi mitaani ni ukosefu wa malezi bora kwa watoto, hivyo uzinduzi wa kituo cha malezi na makuzi katika soko la Mirongo kitawasaidia na kuwa suluhisho la tatizo hilo.
Nini maana ya kuwa mtaani? Ni matokeo ya matatizo ya mifumo yetu ya malezi na makuzi huko majumbani kwetu. Wanakimbia huko wengine, hali ngumu ya maisha. Tunataka sasa wale wazazi wao ambaye wanaonekana na hali ngumu, kupitia mikakati kama hii ya maendeleo ya kundi la vijana na ujenzi wa masoko na vitu vingine tutakavyovibuni, na wenyewe naye wawe sehemu ya kupata hizo fursa ili watoto wao wasikimbie hali ngumu ya kiuchumi. Kuna mikakati inaandaliwa kule. Leo tunakwenda kuijadili hii ya MTAKUWA, mpango kazi wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 mpaka 2022. Kwa uzoefu tulioupata tunaboreshaje ili tuende kwenye mpango unaofuata mwaka huu baada ya huu kwisha, ili lengo ni kwamba tuwe na mifumo inayogusa mpaka kwenye jamii. Kama tunaishia uongozi kwenye serikali ya kijiji na mtaa, kule kwenye nyumba kumi nini kinaendelea?
Na hapa Dr. Gwajima akatumia fursa ya kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akiongoza nchi hii kwa maono yanayokwenda na wakati wa sasa, na hususani haya maono ya kuona kwamba kuwepo na wizara mahususi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais kwa sasa akasema kwamba anzeni sasa na makundi ya wanawake.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.